Hello guys, hakuna mtu ambaye anakuja kukukomboa. No one is coming to save you. Kama hautachukulia maisha yako serious, hautayapa maisha yako uzito na maana, haijalishi familia uliotoka, haijalishi babako alikuwa nani, babako ni nani, wazazi wako ni kina nani, umelelewaje, umeishi wakishua kiasi gani, wewe ni mlokole kiasi gani, unaenda kanisani kiasi gani, unajua wachungaji wangapi. Kama hautayachukua maisha yako kwa uzito na ukayapa maana, hakuna mtu kwa barabarani atakuja kukusave. Watu watakutumia mpaka usifae kwenye matumizi. Watu watakutumia mpaka wakuchoke na wakutupe, na kwenye akili yako utafikiria watapata dhambi. Dhambi hazigawi kama njugu karanga. Mungu mwenyewe anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mungu mwenyewe hakusaidii bure. Ana vipengele vyake, ana vitu vyake unatakiwa ufate. Kuna njia zake unatakiwa upite. So mnakuja kuamini ukweli wa maisha ni kwamba haijalishi unasali kiasi gani, haijalishi wewe ni nani, kama haujayapa uzito na maana maisha yako, hakuna mtu anakuja kukukomboa. Watu watakutumia. By the way, tutakutumia na tutakuacha hapo. Watu wanakuja kwenye maisha yenu, mnapata uvivu. Mwanaume hatakiwi kukulea, mwanaume anatakiwa kukusupport. Wazazi wako wana kikomo cha kukulea. Kuanzia hapo unatakiwa ujilee, wao wanatakiwa wakushauri. Kuna watu mpaka leo wenyewe ni mizigo ya wazazi. Sijui mnanielewa? If you will not take your life serious, we will use you and use you and use you until uamke. Ndo tutaacha kukutumia. Tutasema, Neema kaamka, Robert kaamka, sasa hivi hatuwezi tena kumtumia. La sivyo tutakutu. Why? Endeleeni kuchukua maisha yenu very normal huko barabarani.